Rahisi tu wakakosa kutia nia, hata maombi wafanyi. Mchungaji agambye tunaenda mbinguni, he alakubeha alakubeha alakubeha, sio mbinguni, sio mbinguni ambayo Yesu ameenda miaka hiyo anaandaa ayuba kama hivi nyumba unapojenga unaingiaga bure. Kwa mfano mzee Mwindo pale ujenge nyumba umegharimia, halafu mtu mwingine hata hajui kama afika naingia tu. Hebu acheni ujinga sasa. Yaani bure bure tu. Umekuwa mke wake sasa. Yaani wengine bure bure hivyo. Yaani kwa maisha ya kuungaunga guno unasali Jumapili kwa Jumapili na tunaenda mbinguni. Subutu. Naomba nikwambie hiyo haipo. Kama sivyo wangeenda wengi sasa. Yesu anasema kwamba angalieni sana walevi wasiwatangulie. Angalieni sana. Lakini hata kwamba wengi watataka kwenda mbinguni lakini wasifanyeje? Wasiweze. Kwa nini Yesu atahadharisha? Anajua hali ni tete. Kuingia kanisani peke yake haitoshi. Kuwa mchungaji peke yake haitoshi na kukatalia. Kuwa askofu vyovyote vile haitoshi kuingia mbinguni. Yesu anataka watakatifu walioko duniani, hao ndio anapendezwa nao peke yao. Sikiliza. Sikiliza. Hivi vitu tuambiane ukweli. Agasanga hagumye. Mtu ajiandae. Ajiandae, mwambie. Kama hagumye mwambie Mungu haragumye. Komeza intege. Haragumye. Yesu anawaambia jitahidini kuingia. Maana wengi watataka halafu wasiweze wengi. Yesu asifiwe sana. Wachungaji tusiwarahisishie kazi. Kazi ni pevu, watu wa Mungu. Paulo anapata shida, sema hata mimi Paulo mwenyewe mhubiri anapata shida, itakuwaje Mungu? Na mimi napigana, sio kama napiga ngumi hewa, na mimi nakazana. Anawatia moyo kwamba na Paulo na level yake ya kiroho aliyokuwa nayo hajabweteka bado, kuna maana nazipiga ngumi tena, kimaanisha wewe je? Tuambiane ukweli watu wa Mungu. Tuambiane ukweli, hakuna umjomba mbinguni, hakuna ushangazi shangazi mbinguni. Wale watakatifu ambao wameandikisha majina yao mbinguni peke yao tu. Alafu ukweli tunaujua wakati mwingine, halafu hatuambii unatarajia nini eti. Yaani unajua kabisa hapa ni pagumu, alafu umenyamaza. Wapendwa tunaenda mbinguni, ukiimba kwaya tu lele lele na vitu vingine. Wewe sio ukumbini, asikwambie mtu. Sio ukumbini. Na penyewe mpaka uwe na kadi. Yaani ukumbini tu hapa si kuna ukumbi sijui hapa Kiunga sijui. Sijajua. Na wenyewe mpaka uingie mpaka umelipia. Yaani mbinguni Yesu alipenda kujenga. Yesu ametumia gharama zote hizo, wewe unaingia tu kienyeji kienyeji hivyo. Hivyo kwa maisha hayo. Hayo yaani hivyo ulivyo, kama wewe hivyo ulivyo. Yaani na maisha yako na ugoma mwijuru na wewe. Na wewe unataka kwenda mbinguni kweli kwa maisha hayo hayo mbinguni. Yaani yeye mbinguni anayesema Yesu kwamba akauona mji Yohana, mji mtakatifu ukishuka, unameremeta, umepambwa kama bibi harusi. Ndio huo huo na wewe unataka uende. Kwa maisha hayo hayo. Yes. Wachungaji tuambiane ukweli. Potelea mbali tupoteze washirika sawa. Kuliko ni kurundikana tu, unarundika tu kama magogo mle. Halafu uambii ukweli. Mwambie, unajua ni bora ukawa muwazi. Jamani watu wa Mungu haragumye. Dukokobe. Ibigumye kugumako. Biva hagumye. Hakuna kitu cha rahisi. Hata kama ni maisha ya kawaida haya, huwezi kupata maisha mazuri. Huwezi bila kutia nia. Asikwambie mtu. Na huu ujanja wetu nao uona huu ujanja.